Bana, ngoja nishare kitu na nyinyi leo. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa hapa ofisini na rafiki zangu, tulikuwa tunapiga tu stories hapa na pale, unajua kupoteza muda mambo yaende tu kwa studio. Sasa moja kati ya rafiki yangu mmoja akaniambia, mwanangu, unajua wewe baili sana. 10,000 tu 20,000 kutoa ni kipengele. Tulikuwa tunazungumzia masuala fulani fulani ya maafisa uwekezaji huko mtandaoni. Sasa jamaa wangu mmoja akaniambia, mwanangu wewe ni baili, kutoa tu 10,000 15,000 kufanyia kitu ni ngumu kinyama. Sasa hii ikanikumbusha kitu kimoja. Nikakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka out na mdogo wangu, kuna sehemu tulikuwa tumeenda, mdogo wangu ananifuata. Sasa tulipofika pale tukawa tumenunua chakula, tumekula. Tulivyomaliza bili ikaja kama 85,000 84,000 hivi kama sikumbuki. Yeah, ilikuwa kitu kama hicho. Sasa tulivyomaliza tumekula, tumemaliza, tukawa tunalipa ile hela. Mdogo wangu akanikumbusha kitu kimoja. Mdogo wangu ananifuata akaniambia, brother, hivi unakumbuka tukiwa shule? Nikamwambia unakumbuka nini? Akasema unakumbuka tukiwa primary na Olevo. Sasa mimi na mdogo wangu wote tumesoma shule moja, shule moja ya kata, Olevo iko pale mbele inaitwa Sinde Sekondari, alafu shule ya msingi tumesoma wote Manga Primary. Kwa tulikuwa tunasoma shule moja primary na sekondari, tulipishana madarasa kama mawili hivi kama soma matatu. Akanikumbusha akaniambia, brother, unakumbuka kipindi kile tuko Olevo, ilikuwa shuleni wakifukuza wanafunzi ambao hawajalipa ada na sisi tunafukuzwa. Nikasema yeye nakumbuka, kwani vipi? Akasema unakumbuka ada ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa 20,000, lakini sisi tulikuwa tunakwama kulipa hiyo ada. Ikifika muda ambao wanafukuza wanafunzi ambao hawajalipa hiyo ada 20,000, wote tunatimuliwa shule.